Unaposikia habari ya Injili, Injili inabeba semina, Injili inabeba mikutano, Injili inabeba matendo mema kwa watu. Matendo mema. Kuna wengine tunawapata kwa matendo mema. Unaenda unampelekea sukari, sabuni, nini, wabibi wazee. Kesho anaanza kuuliza, nyinyi mnatoka kanisa gani? Tuko hapo kwa mchungaji nani Kiamba. Unakuta kile kibibi na mkongojo wake kinakuja. Injili inahubiriwa maeneo matatu makubwa. Kwamba atakwenda mtu kuhubiri, ataenda mtu kufundisha semina, ataenda kufanya matendo. Kwa hiyo unaposikia swala la Injili usiwe mgumu kutoa sadaka. Usiwe mgumu. Amen. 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 Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13 mpaka 15. Huo ndio udongo wa kwanza mzuri, ukipanda lazima uvune. Twende haraka. Warumi 10 13 15. Ndio.
Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayetikia jina la Bwana ataokoka.
Basi wamwiteje wasiyemwamini?
Sasa hao wapagani hao watamhitaji Yesu ni Bwana kama hawajamwamini bado?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wataaminije kule mitaani habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu kama sisi hatujatoka kwenda huko mitaani kuhubiri hizo Injili?
Tena watamsikieje pasipo mhubiri?
Tena kule mitaani watasikiaje habari za Yesu kama hakuna mhubiri atakayekwenda kuwahubiria?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Na mimi Njovu nimekwambia nikitoka hapa narudi Morogoro, nikitoka Morogoro naenda Sasa, nikitoka Sasa naenda Geita. Huko kote nitatembeaje kwa hela ambazo hizo hela nitazitoa wapi? Maana ni lazima wawepo watu watakaoibeba hiyo huduma.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari ya mema.
Kama ilivyo vizuri miguu ya wale wanaohubiri habari ya mambo mema ya ufalme wa Mungu. Ukisikia swala la mkutano wa Injili, ukisikia semina, ukisikia tunataka tufanye jambo kwa ajili ya Injili, tia mkono. Panda mbegu asubuhi, panda jioni, ujue ni ipi itakayoota. Lakini Injili ni udongo mzuri. Hayuko aliyepanda kwenye Injili aliacha. Sikilizeni niwaambie, hapa duniani kuna taifa linakuja kasi sana, linafanya mambo mengi, wanatengeneza vitu vingi, linaitwa China. Lakini China hata wapambane vipi hawatatia mguu kwa Marekani. Kwa nini? Wamarekani wanafadhili Injili duniani. Hapa tu Tanzania, hapa tu Matanzania, mimi kuna shirika nalifanyia hapa Tanzania linaitwa Every Hope for Christ la Wamarekani, maana kila nyumba kwa Yesu. Amen. Hapa tu Tanzania Wamarekani kwa mwezi mmoja hela wanayoleta kwa ajili ya Injili sio chini ya milioni 600. Tanzania tu, bado mataifa mengine. Sasa Biblia inasemaje? Kuna atawanyaye katika haki huwa anazidishiwa, alafu kuna azuiaye pasipo haki huwa anaelekea kwenye uhitaji. Wale watu wa Marekani wanaonekana kama ni wajinga, wanatoa tu, wanatoa tu, sijui Injili tu, Injili tu, Injili tu, lakini Biblia inasema kuna atawanyaye katika haki huwa anarudishiwa. Lakini kuna mtu mgumu anayezuia pasipo haki huelekea uhitaji. Sasa Wachina wao hawamjui Mungu Yehova. Wao wakomunisti huko si wana maneno wala mambo roho yao wanajua. Injili wala hawaisikii wala hawaiamini. Hawawezi kushindana na nchi kama Amerika, kwa sababu Amerika wanaugusa moyo wa Mungu. Sikiliza niwaambie, moyo wa Mungu kila ukidunda ni Injili. Yaani Mungu kila akipumua Injili, Injili, Injili. Ndio maana anasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Akisita sita, roho yangu haina furaha na yeye. Injili. Nataka niwaambie Injili. Ukisikia umeitwa hata ukahubiri mahali, nataka nikwambie hata kwa miguu nenda. Nenda. Sio bana kusema oh itakuwaje itakuwa. Nenda. Nenda. Yesu atakukuta njiani. Atakukuta njiani. Atakukuta mbele ya safari. Usilete vipingamizi vyovyote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huo ni udongo namba moja. Mtu anayepanda kwenye Injili sijawahi kuona ameachwa. Sijawahi kuona. Yaani nyinyi wenyewe.
Hata hapa hapa tu Mbeya mifano mtakuwa nayo. Hapa hapa Mbeya mtakuwa na mifano. Angalieni wale wachungaji waliojitoa kwa ajili ya Injili, maisha yao Mungu alivyowatendea. Alafu angalia yule anayezuia pasipo haki, lazima aelekee uhitaji. Kuna mchungaji yeye mwenyewe ndio hahamasishi mkutano kanisani ili washirika chochote atakachokifanya wafanyake kwa mchungaji, lazima ataelekea uhitaji. Amen. Lakini mchungaji anayesimamia Injili, hata kama kanisa lisipofanya, Yesu atainua mawe yatamtunza huyo mtu. Bwana apewe sifa. Injili ni udongo wa kwanza. Haleluya. Waraka wa tatu wa Yohana, hapo hapo tumalizie tuame, tuende kwenye udongo mwingine. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Tusomee mtu mmoja. Waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana. Ina sura moja tu hiyo. Mstari wa 5 mpaka wa 8. Tunazungumzia habari ya Injili.
Mstari wa 5.
Mpaka wa 8.
Na sasa mama, nakuomba si kwamba anakuandikia amri mpya, bali
Na sasa naam, ndio. Hebu rudia tena, rudia upya, anza upya.
mstari wa
Waraka wa tatu wa Yohana unasoma sura ya kwanza mstari wa 5.
hapana.
Tumeona tofauti, mimi nimekesha usiku na andaa masomo haya.
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeayo hao ndugu na hao wageni nao
Ndio. Mpenzi, kazi ile unayoifanya ni ya uaminifu, unayoitenda kwa hao wageni ambao wamefika nyumbani kwenu, kanisani kwenu. Unafanya kazi ya uaminifu. Kazi gani? Endelea.
waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Waliokushuhudia upendo wako mbele ya nini? Ya kanisa. Amina. Ndio.
Utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu,
Kama wageni wamekuja kanisani kwenu, kwaya imekuja kutoka Iringa, wewe usikimbie kutoa sadaka kuwasafirisha.
kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa.
Kwa sababu ya Injili wameamua kabisa wasichukue chochote kwa watu wa mataifa, ili injili ya Kristo inenwe kama ilivyo. Unajua kuna wahubiri wanahubiri uongo kwa sababu tu wanaogopa wapagani hawatawaletea sadaka. Sasa mtu amejikana, anasimamia kweli ya Mungu, kanisa lina jukumu ya kumsafirisha, lina jukumu kusafirisha hicho kikundi. Pigie Yesu makofi. Malizia.
Mstari wa 8. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao,
Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watumishi wa Mungu kwenye kanisa letu
ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli.
ili na sisi tuwe watendakazi pamoja na kweli, pamoja na hao watumishi. Maana yake ni nini? Hapa mimi nimehubiri, sawa, lakini kama mzee wa kanisa ulitoa hela ya chakula changu mimi, wewe umeambatana na mimi kuhubiri, umesimama na mimi kuhubiri. Kama hujafanya, maana yake hujahubiri na mimi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maana yake nini? Ile thawabu na ile taji itakapotolewa siku ile, Njovu unapewa, ulifundisha hapo Mwakibete, na mzee wa kanisa naye alitenda. Hapa mlihubiri pamoja. Huyu alihubiri vipi? Alikupa chakula ulikula. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Injili tuihubiri. Injili tuihubiri. Ni udongo mzuri. Hakuna mtu alipanda kwenye injili hakuvuna, hayupo. Hayupo. Kuna watu wanatoa sadaka ujenzi wa makanisa. Wakuta sasa mimi nitakupeni mabati. Nitakupeni mabati 50. Ile ni injili. Watu watakapookolewa wanakuja hapa wanafunguliwa mapepo, magonjwa nini, mtu anabaki anakuwa safi. Ni injili hiyo. Kwa hiyo unaposikia mambo haya, hakuna mtu amefanya hayo alafu mbingu zikamwacha, hayupo. Hayupo, labda yeye mwenyewe alikuwa na mishangazo yake. Lakini kama yuko street na Bwana, lazima Bwana akufanikishe. Sema amina. Haya, nikupe udongo wa pili haraka haraka, tunataka tumalize kwa wakati. Udongo wa pili, kuwatunza watumishi wa Mungu. Kuwatunza watumishi wa Mungu. Amen. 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 Shetani leo amelipiga kanisa. Kuwatunza watumishi wa Mungu. Amelipigaje kanisa? Leo akitokea mtu ambaye anaenda kwa mchungaji na sadaka, unakuta watu wanaanza kumzomea na kumzonga, anajipendekeza, anataka uzee, anataka ushemasi, anataka nini? Wewe kututunza sisi watumishi wa Mungu sio kujipendekeza. Wewe ndio mshauri. Sema amina. Kutunza watumishi wa Mungu ni kupanda katika udongo mzuri. Haiwezekani mchungaji akawa anakuhudumia alafu wewe hujui mchungaji wako anaishi. Daudi alipoenda kwa Arauna, tuko pamoja?
Alipofika kwa Arauna Daudi, Arauna akasemaje? Mzee, nitakupa kila kitu, utoe sadaka. Daudi akasema, siwezi kumtolea Bwana Mungu sadaka nisiyoigharamia. Siwezi kuwa na mchungaji nisiyemtunza. Yaani mimi niko tu hospitali, mchungaji naumwa, mchungaji huyo anakuja. Sijui afu mchungaji anaishije. Naona kanisa limetulia kama shetani kaja kamwaga hivi maji ya baridi, lakini tutaelewana. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 17 mpaka 19. Timotheo wa kwanza 5:17 19. Tusomee hapo.
5:17.
Ndio.
Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu,
Wazee wanaotawala vyema wanastahili heshima maradufu. Ndio.
hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha.
Ndio.
Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake.
Ndio. Ndio.
Usikubali mashitaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Piga makofi kwa Mwokozi. Yaani wewe tulia tu, mimi namaliza sasa hivi. Usiwaze waze nyumbani, mimi namaliza sasa hivi. Wazee watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Biblia inaposema wazee, tafsiri yake ni wachungaji. Unanielewa? Ukisoma Biblia ukiona mahali umeandika wazee, maana yake ni wachungaji. Kwa hiyo hapo Biblia inasemaje? Wachungaji watawalao vema wanastahili heshima maradufu. Tuko pamoja? Kama unamheshimu mkwe yako aliyezaa mke wako, unamheshimu. Sasa yeye heshima yake ile moja, mume wako.